Kuna mambo mawili ambayo tutashughulika nayo katika toba hii. Jambo la kwanza, tutashughulika na adhabu ya dhambi. Tutashughulikia adhabu ya dhambi. Na tumesoma kile kitabu cha Kutoka mlango wa 20 ule mstari wa 5, Biblia inasema Bwana huwapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Hapa tunazungumza kwa habari ya kushughulikia adhabu ya dhambi. Labda tuende pamoja kwa namna hii. Unaweza ukasamehewa kosa, lakini usisamehewe adhabu ya kosa. Unaweza ukafanya kosa, lakini ukaomba msamaha, ukasamehewa kosa, lakini usisamehewe adhabu. Ninaweza nikamkosea mchungaji, mchungaji akaniambia kwa kosa hili naomba usije nyumbani kwangu. Na mchungaji nikaenda kwake nikaomba msamaha, akaniambia good luck mdogo wangu, nimekusamehe lakini usije kwangu. Ni kweli amenisamehe kosa, lakini adhabu sijasamehewa. Kinachotesa sio lile kosa, kinachotesa ni ile adhabu unayoweza kutembea nayo bila kujua, ikiharibu maisha yako. Na tunapozungumza juu ya adhabu, huu ni mlango mmojawapo unaompa adui uhalali wa kukuzuia usifike vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia katika maisha yako. Kama kuna adhabu unayeitumikia kwa kujua au kwa kutokujua, inampa adui uhalali wa kukuzuia usiweze kufika kile kiwango ambacho Mungu amekikusudia uweze kufika. Na adhabu inawezekana ni kwa sababu ya dhambi ambayo umeifanya wewe mwenyewe. Ni dhambi ambayo uliitenda wewe mwenyewe, umeifanya wewe mwenyewe hiyo dhambi, na baadaye adhabu ikaanza kutembea juu ya maisha yako. Unaweza ukatenda dhambi ukasahau kuomba Mungu aondoe adhabu ya hiyo dhambi uliyofanya kwenye maisha yako na uzao wako. Ukashangaa unatembea na adhabu ya dhambi ambayo uliifanya mahali fulani, ikawa inayatesa maisha yako kwa kipindi kirefu. Ni mara nyingi ambayo Mungu amekuwa akisema nasi kwenye madhabahu hii ya kwamba unaweza ukafanya jambo baya kwa ajili ya mtu mwingine, wewe ukasahau, lakini lile jambo adhabu yake ikaenda kukurudia, ukakutana nayo kwenye maisha yako. Na wakati mwingine mtu tunafanya dhambi, tunaomba toba juu ya dhambi ile, lakini hatuombi Mungu atuondolee adhabu ya dhambi kwa damu ya Yesu. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie, tupungiane kama tunaenda pamoja.